Mtakatifu, wewe ni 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 mtakatifu, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, wewe ni mtakatifu, ni mtakatifu, umejivika utukufu, ni wewe, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, ni wewe, ni wewe, ni wewe, oh, ni wewe, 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 wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, umejivika utukufu ni wako, utabaki kuwa mtakatifu ni wewe. Wewe ni mtakatifu, mfalme wa wafalme. Rimandorobosekerereboshi rikahamaterebosaka, ni wewe, wewe ni mtakatifu, ni wewe. Rimandorisamadeboshi, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu. Riamandori sandereboshi, umejivika utukufu peke yako. Mtakatifu ni wewe, mtakatifu ni wewe, mtakatifu ni wewe, mtakatifu ni wewe. Rinariobosekeboshi rimandorobosikiriamande rikoriamasakaha rinamandoroboseke rikoriamanerebosha. Yes, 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 Lord. Wewe ni mtakatifu, ni wewe umeheshimika Bwana, utabaki kuwa mtakatifu peke yako. Ni wewe, enzi yako ni takatifu sana, na uzuri wako Yesu, na uzuri wako Yesu, wewe ni mtakatifu.
Yes, Lord. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, mtu wa Mungu, mwambie Bwana, wewe ni mtakatifu, nifundishe kuenenda katika utakatifu. Mwambie Bwana aseme na wewe, sauti ya neno lake ikasikike katika roho yako. Acha alitume neno lako la kukusaidia. Acha ukutane naye katika neno lake la uzima. Mwambie Roho Mtakatifu akusaidia. Mwambie Roho Mtakatifu aseme na wewe. Ni siku nyingine Bwana ameifanya ambayo Bwana anatamani kusema nasi. Acha aseme nawe mtu wa Mungu, acha kufundisha jioni ya leo. Roho Mtakatifu Mungu wetu, Roho Mtakatifu Mungu wetu, wewe ndiye mwalimu wetu, wewe ndiye mshauri wetu, wewe ndiye Mungu tuwezesha. Sema nasi tena jioni ya leo, tunaomba rehema.
Tunaomba toba juu ya kila nafsi, juu ya kila mmoja ambaye anafuatilia ujumbe, juu ya kila mmoja ambaye anatutazama kwenye YouTube, juu ya kila mmoja ambaye yuko njiani kuja mahali hapa, mahali popote alipo, acha mbingu zako zimfunike kwa utukufu wako zidia. Tufunike Bwana kwa utukufu wako, tufundishe e Mfalme elimu ya utukufu wako, ukaseme nasi kwa namna uliokusudia, kwa namna ambavyo kila mmoja ataelewa. Bwana, tunaomba hayo mafuta kwa ajili ya ufahamu wa roho, tunaomba hayo mafuta kwa ajili ya hekima ya roho, tunaomba hayo mafuta kwa ajili ya ushauri wa kimungu, tunaomba hayo mafuta e Baba kwa ajili ya uweza tuyafanye ya kupendezayo. Baba, sina chochote ambacho ninaweza kusema, weka useme ndani yangu Bwana, weka useme ndani yangu Bwana, ukanipa kunena kama jinsi nipasavyo kunena. Roho Mtakatifu, Roho mtoa uzima, tunatamani Bwana tujifunze kutoka kwako, tunatamani Bwana tuelewe na maandiko ndio uliyoyaandika. Oh, tusaidia, utufunulie Bwana. Tunanyamazisha kila sauti za giza kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Hizo sauti za giza zinyamaze kimya. Roho za mahangaiko, achia watu wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Tunapeleka damu ya Yesu kwenye hizo fikra, tunapeleka damu ya Yesu kwenye hizo fikra. Acha hiyo damu ikapata kunena mema, acha hiyo damu ikapate kunena mema katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana wa mabwana, asante Mungu wa miungu, asante Mfalme wa falme. Baba, tunakutukuza maana wewe ndiye Mungu utufundishaye ili tupate faida. Pokea sifa na utukufu Mungu wetu. Asante kwa kututakasa kwa damu ya mwana kondoo, kwa neno lako la uzima, kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Shangilia Mungu aliye hai. Naomba uketi mtu wa Mungu. Nashukuru Praise, barikiwe na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninawasalimu katika jina la Bwana. Hongera sana mtu wa Mungu ambaye umeendelea kujitoa kutafuta uso wa Mungu. Hakikisha unapata nafasi ya kuomba binafsi, iwe asubuhi, iwe mchana, wakati wowote unapokuja hapa unakuwa tayari kuna maombi ambayo umeendelea kupeleka mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku ambazo Mungu anatuandaa kwa ajili ya utumishi ambao uko mbele yetu. Barikiwe sana kwa kuja kuendelea kujifunza siku ya leo. Ninasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Isaya 61 mstari ule wa kwanza. Somo ambalo linatuongoza ni maisha ya ushindi ndani ya Yesu, the anointed and empowered life. Isaya 61 mstari wa kwanza, Biblia inasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, nao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Tumesema ya kwamba huwezi ukamtumikia Mungu bila kuwa na mafuta, na mafuta maana yake ni upako. Upako maana yake ni uweza wa Mungu kwa ajili ya utumishi, supernatural power or ability for mission or for ministry. Kwa hiyo Mungu anakupa nguvu za rohoni ili kutekeleza yale aliyokuagiza. Agizo la Mungu hauwezi ukalitekeleza bila uweza wa rohoni. Ukitegemea nguvu zako mwenyewe hautalikamilisha, na kwanza utachoka mapema. Unahitaji uweza wa Mungu, unahitaji mafuta ya Roho Mtakatifu ili kumtumikia Mungu, ili kuyatenda yale ambayo Bwana amekusaidia, lakini zaidi ya yote ili kufikia hatima ambayo Mungu alishaiandaa Tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, yaani kufikia destiny yako. Bwana Yesu asifiwe. Na tumejifunza namna ambavyo Mungu anadhihirika kwa njia ya imani, kwa njia ya upako, kwa njia ya utukufu. Na jana tuliendelea kujifunza habari ya majira ambayo tunapita katika utumishi, habari ya vipindi ambavyo au misimu ambayo tunapita katika utumishi. Kitabu cha Mhubiri 3 mstari wa kwanza, bado tunaendelea kusimamia mstari. Mithali 3, Mhubiri 3 mstari wa kwanza anasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Katika kila majira kuna upako wake, na katika kila majira kuna mapito yake. Kuna sauti ya Mungu ambayo unapaswa kuisikia. Na tulijifunza ya kwamba wale watu waliopakwa mafuta, waliookoka, kuna vipindi katika ulimwengu wa roho, kuna maeneo manne katika ulimwengu wa roho ambayo wanapaswa kupita. Kuokoka ni kama mwanzo wa kuanza safari ya maono ya kimungu katika maisha yako, kutimiliza yale maono. Anasema Daudi akiisha kulitumikia shauri la Bwana akalala. Kuna njia ambayo unapaswa kuipita. Hiyo njia sio mipango tu ulio nayo. Hiyo njia Mungu alishaitengeneza tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, akakuweka kwenye kanisa uipite kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Sasa yako maeneo manne. Tukasema eneo la kwanza ni Gilgali, mahali pa darasa la imani, ni mwanzo mpya, ni mahali ambapo aibu yako ya nyuma inaondolewa, ni mahali ambapo historia yako inafutwa. Gilgali ni mahali ambapo Israeli walisahau Misri, aibu ya Misri ikaondolewa. Akasema nimeiviringisha aibu ya Misri. Unaanza kutembea kwa imani. Tukasema baada ya hapo utaenda eneo lingine ambalo ni Betheli. Hapa ni mahali pa ibada, ni mahali pa kuisulubisha nafsi yako, ni mahali pa kufa nafsini mwako kwa ajili ya Kristo, ni mahali pa kunyamazisha mwili kabisa. Ukitoka hapo unaelekea Yeriko. Tukasema Yeriko ni mahali pa kupigana vita, ni mahali pa kupigana vita na kumiliki. Unaanza kumiliki kwa kushinda vita. Baada ya kupigana vita utafika Jordan au Yordani, ng'ambo ya mto. Na ukifika hapo utakutana na maono, utakutana na sauti ya Mungu. Ni mahali pa kuisikia sauti kwa ajili ya msimu mpya, ni mahali pa kuisikia sauti kwa ajili ya majira mapya. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulianza kujifunza habari za Elia, upako wa Elia, roho ya Elia. Tunaposema upako wa Elia, maana yake ni roho ya Elia. Tunaposema roho ya Elia, maana yake ni upako uliokuwa juu ya Elia. Tunaposema siku za Elia, sio siku za uamsho, ni siku za uharibifu, ni siku za giza nene. Na upako wa Elia ni upako ambao unakuja mahali palipoharibika, mahali palipo na giza, ili kuleta nuru, ili kuwarejesha watu kwa Bwana, ili kuwarejesha watu katika shauri la Mungu. Kwa hiyo sio upako ambao unakuja wakati mambo yameisha kaa vizuri. Mpendwa mtu wa Mungu, Bwana anakuita usimame mahali palipobomoka, usimame mahali penye giza, ili Mungu apate kudhihirika, watu wajue kwamba yuko Mungu aliye hai. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya 60 mstari wa kwanza na watatu. Isaya 60 mstari wa kwanza na watatu, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekujia na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litafunika dunia na giza kuu litafunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe Na utukufu wake utaonekana juu yako, na mataifa wataijiria nuru yako, na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako. Hata kama kuna habari za giza, Biblia inasema giza litafunika dunia, tena litafunika kabila za watu, lakini wewe nuru itakuangazia. Anasema inuka uangaze, maana nuru imekuja. Hata kama watu wanataja misiba, hata kama watu wanataja maangamizi, wewe utainuka na upako kutangaza nuru, kutangaza uzima, kutangaza shauri la Bwana. Mahali ambapo watu wanatangaza mauti, wanatangaza kushindwa, wewe utasimama kwa upako kutangaza ushindi kwa jina la Bwana. Kumbuka siku za Eliya ni siku za mgawanyiko. Taifa la Israeli walikuwa wamegawanyika, taifa la kaskazini ni makabila mengi, na taifa la kusini la Yuda ambao makao yake makuu ni Yerusalemu, na ile lingine makao yake makuu ilikuwa ni Samaria. Ni kipindi cha mgawanyiko, ni kipindi ambacho Israeli walikuwa wanaabudu Baali, ni kipindi ambacho uchawi ulikuwa unafanyika kushoto na kulia. Sasa upako wa Eliya ni kwa ajili ya kuja kurekebisha jambo hilo, na ndivyo ilivyo katika siku za mwisho. Eliya, ule upako wa Eliya unajua ulikuja kurudishwa wakati wa Yohana Mbatizaji, tunapoanza kuingia, kuna kipindi cha mpito kuingia Agano Jipya. Maana yake katika kipindi cha siku za mwisho Mungu amekusudia kuachilia upako wa Eliya kwa kila mmoja ili atekeleze mapenzi ya Mungu kwa nguvu. Maana Biblia inasema nyakati hizi ni za hatari. Biblia inasema siku za mwisho ni siku ambazo watu watakuwa wanajipenda wenyewe, watu wasiompenda Mungu, wasiotaka kufanya suluhu. Ameeleza katika Timotheo habari za tabia za watu wa siku za mwisho. Kipindi hiki ndicho ambacho Mungu analipaka mafuta kanisa lisimame kwa mamlaka na uweza ili kutekeleza shauri la Mungu katika siku za mwisho. Kwa hiyo upewi mafuta hivi hivi, kuna mission unahitaji kujiunganisha naye. Haleluya. Sasa tunaangalia hatua za huduma ya nabii Eliya. Kuna maeneo ambayo nabii Eliya alielekezwa na Bwana akapita katika mwili. Hayo maeneo, hayo mazingira yanaeleza kitu cha rohoni. Alipita kama ishara, yanaeleza maeneo ambayo yule aliyepakwa mafuta atapita katika roho. Ni vipindi ambavyo utapita katika roho. Kwa hiyo tunapojifunza haya maeneo, tunatamani tupate ufunuo juu ya kitu cha rohoni, juu ya mazingira ya rohoni ambayo utapita kwa sababu ya mafuta yaliyoko juu yako ambayo umepewa maalum kutekeleza maono ya Mungu juu ya maisha yako, juu ya ulimwengu huu, juu ya kizazi chako, juu ya kanisa. Umepewa hayo mafuta. Sasa kuna maeneo lazima uelewe kwamba utapita. Haina tofauti sana na wakati tulipoanza kujifunza kwamba ili ufike patakatifu pa patakatifu kuna mchakato, upate kumwabudu Mungu aliye hai, usikie sauti ya Mungu. Hasa ukitoka kuabudu, kuna maeneo utapita katika utumishi wako. Bwana Yesu asifiwe. Natamani uone kwa jinsi ya rohoni, Roho Mtakatifu akupe ufunuo. Eneo la kwanza ni kijito cha Kerithi. Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa kwanza na wa saba. Tunajifunza upako kwa kuangalia maisha ya Eliya, namna ambavyo Mungu alimpa kutembea na huo upako, na ndani yake Mungu anatusaidia, maana tutapita mapito kama ambayo alipita Eliya. Umepata Wafalme wa Kwanza 17, nilikuwa nataka ufungue Wafalme wa Kwanza 17 1 hadi 7. Anasema, basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wako, Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka hapa ugeuke uende upande wa mashariki, Ukajifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimemwamuru kunguru akulishe huko. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana, kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Kunguru akamletea mkate na nyama asubuhi, na mkate na nyama jioni, akanywa maji ya kile kijito. Ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakatika, kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. Eliya, kama nilivyosema, hatujui jina la baba yake, hatujui habari ya familia yake, hatujui habari ya maisha yake zaidi ya maisha ya utumishi. Sasa alianza huduma, alitoka alikotoka, akakutana na mfalme Ahabu, akamwambia, kama Bwana aishivyo, ambaye ninasimama mbele yake, hakutakuwa na mvua kwa miaka isipokuwa kwa neno langu. Anasema ambaye ninasimama mbele yake, maana yake anasema yeye ni mwakilishi wa mbingu. Sasa wengine wanaweza kufikiri alikuwa anajivuna. Angalia neno alilotangulia nalo, ambaye ninasimama mbele yake. Maana yake anasema yeye ni mwakilishi wa serikali ya mbinguni, kwamba Mungu yuko katikati yao anazungumza, maana yuko mwakilishi wa mbinguni amesimama anatamka kwamba hakutakuwa na mvua. Sheria imeishawekwa kwamba mvua haitanyesha kwa miaka isipokuwa mpaka nitakapobadilisha. Baada ya hapo akapotea. Mstari wa pili, Biblia inasema neno la Bwana likamjia kusema. Baada ya kutangaza alivyoelekezwa na Mungu, neno la Bwana likamjia likampa maelekezo, akasema, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ukajifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Ghafla akaenda kwenye kipindi au kwenye eneo la kujificha Kerithi. Ukame ni ishara ya mabadiliko. Ukisoma katika Biblia, wakati kulipotokea ukame, kulitokea mabadiliko katika ulimwengu wa roho. Ibrahimu alipokutana na ukame, kuna kitu cha rohoni kilitokea. Isaka alipokutana na ukame, kuna kitu cha rohoni, kunatokea mabadiliko. Ukame ukitokea au njaa ikitokea, kunakuwa na mabadiliko ambayo yanatokea katika ile eneo husika. Kwa hiyo ukishaona ukame, ujue kuna mabadiliko. Sasa fikiria, kwanza andika, kijito cha Kerithi ni mahali pa upweke, mahali pa kukaa na Bwana. Kuna vitu viwili hapa. Jambo la kwanza ni mahali pa kukutana na Mungu peke yako. Kerithi maana yake ni kujitenga, kukaa peke yako na Bwana. He moved from declaration to isolation, from public ministry to no ministry. Sasa pata picha, Eliya ametoka kuongea na mfalme, ametoka kuongea na kusanyiko, ametoka kutangaza neno la Bwana mbele za watu wengi, ametoka kuhubiri kwenye kusanyiko kubwa, alafu ghafla Bwana anampeleka mafichoni, haongei tena na mtu hata mmoja. Yani from public ministry to no ministry. Akitaka kuhubiria ahubirie panya. Akitaka kuhubiri ahubirie panya.
Kwa sababu yuko peke yake. Rafiki zake ni kunguru wanaomletea chakula mchana na jioni. Hapa ni mahali pa kutengenezwa, ni mahali pa kuchongwa. Unakuwa peke yako. Unashangaa tu mara baada ya kuokoka, wengine familia wamewatenga, wanakuwa peke yao. Ni mahali pa kutafuta uso wa Mungu. Lakini kuna vitu vinaondolewa. Ni kama umeingia kwenye geti la utumishi. Tukirudi kwenye ile picha ya hema ya Musa, unakumbuka? Unaanza kutengenezwa, unaanza kukatwakatwa mwili wako, uachilie nafsi, unachongwa. Sasa kulishwa na kunguru katika kipindi hicho utapata supernatural supply, yaani utapata usaidizi wa mahitaji yako wa rohoni. Mungu atakutunza kimiujiza, maana hakuna mtu aliye pamoja na wewe. Lakini pia utakuwa na utunzaji wa kimwili ambao ni kile kijito kilichokuwa kinatoa maji. Unahitaji vyote viwili. Kwa hiyo utaendelea kuwa tu unakaa unaomba kwa sababu huna pa kwenda, huna cha kufanya, uko Kerithi. Hallelujah. Lakini kipindi kizuri sana. Na nakwambia vitu ambavyo nashangaa sana, kwa sababu nimeshapita vipindi vya namna hiyo. Kumbuka nilipita mahali nikaa kwa ndugu yako, sasa vyumba vichache unajua. Kwa hiyo unalala sebuleni. Sasa unapolala sebuleni unakuwa wa mwisho kulala, wa kwanza kuamka. Kwa sababu inabidi wakuje, kukianza kukucha tu inabidi wakuje godoro ili maisha yaendelee. Alafu ikifika jioni basi inabidi kwanza watu wakalale, ndipo uchukue godoro lako uweke, sababu hata ile sebule nayo ni ndogo. Lakini mtumishi wa Bwana, umesoma na digrii zako kadhaa, sio moja, uko Kerithi. Okay, unatunza kimiujiza, si unakula. Sasa mtu mzima anakula kwa ndugu yako. Hasa cha ajabu Kerithi, kuna tabia, kuna kitu kingine kitatokea. Safari haijaisha. Kile kijito kuna siku inafika kinakauka, na supply ya mwilini ikikauka, ujue na ulimwengu wa roho kuna kitu kimebadilika. Kwa japokuwa uko peke yako, hata ile supply ndogo iliyopo inakauka. Watu wanakuchoka, wale wachache waliokuwa wanakusaidia wanakuchoka. Wakishakuchoka unabaki mwenyewe. Sasa hapa unafundishwa kumtegemea Bwana. Kuna watu wanapita, yaani hata ukitaka kula inabidi ufanye maombi. Ukitaka kwenda Kariakoo inabidi ufanye maombi upate nauli. Kila kitu ni maombi. Yaani hakuna kitu kwenye maisha yako kinaenda bila maombi. Hata ukitaka maji ya kunywa inabidi ung'ang'ane na Mungu.
Muujiza utokee. Watu wote ni kama wamekusahau. Unafundishwa kuwa na Mungu peke yake, kumtegemea Mungu peke yake. Na kama unataka kujua, uko tu kando ya vita. Ukipita kipindi hiki mpendwa, sio kipindi cha kufanya lolote, ni kipindi cha kwenda mbele za Bwana, sio kwenda popote. Na hutatoka hapo mpaka neno la Bwana limekujia. Biblia inasema Yohana 15:16 hadi 17. Yohana 15:16 hadi 17. Sio nyinyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua nyinyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haya nawaamuru nyinyi mpate kupendana. Sio wewe uliochagua, ni Yesu aliyekuchagua akakuita. Kwa hiyo usilalamike na kuanza kuhoji shauri la Bwana juu ya maisha yako. Maana mwili unaweza ukapiga kelele, hivi kweli nimeitwa au nimejiita? Labda nimekosea. Sasa mpaka hizo kelele zimenyamaza, umekubali kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, Mungu anakupenda na mbele yako kuna nuru. Unaweza ukaona maono, ukiamka kwenye maono mazingira tofauti kabisa. Sasa hutatoka mpaka neno la Bwana limekujia. Baada ya hapo utaondolewa, utakaa hapo milele. Usilalamike katika kipindi hicho. Ukiona na kijito kimekauka, jua muda wa kuondoka umefika. Sauti ya Bwana iko mlangoni. Kwa hiyo badala ya kulalamika, changamka. Haleluya! Na mtu anatiwa moyo hapa. Baada ya hapo utapelekwa eneo lingine katika roho ambalo Eliya alipita katika mwili kama ishara. Utapelekwa mji wa Sarepta. Tukiendelea kusoma hii sura ya 17, nenda kasome yote. Mstari tumesoma mstari wa kwanza na wa saba, tunaendelea mstari wa 8. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta, mji ulio wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwa akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili nikajipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao, kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala kile chupa cha mafuta hakitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Ametoka kuongea na watu wengi, ghafla haongei na mtu hata mmoja, alafu anapewa huduma ya kwenda kuongea na mtu mmoja. Sasa kuna vitu nataka uone hapa. Sarepta ni mji uliokuwa Sidoni. Sidoni ndiko alikotoka Yezebeli. Baba yake Yezebeli alikuwa kuhani wa Baali katika Sidoni. Kwa hiyo Sidoni ndio ilikuwa ngome ya giza, ulikuwa mji wa machafuko, mji Wa perversion au shupavu, ushoga, ulawiti, vurugu nyingi. Kwa hiyo Eliya alikuwa anajua Sidoni ni mji wa namna gani. Ghafla anaambiwa ondoka, nenda Sidoni alikotoka Yezebeli. Sikiliza mtu wa Mungu, tunaposema Yezebeli tunasema roho iliyokuwa ndani yake, kwa sababu yeye kama mtu alikufa, lakini roho yake bado ipo. Kwa hiyo unaweza kuona baadaye kwamba Eliya alipambana na Yezebeli akitokea nyumbani kwao. Haleluya! Yeye alipambana akitokea nyumbani kwao. Kwa hiyo alienda nyumbani kwa kina Yezebeli kabla ya kukutana na Yezebeli kwenye ngome za giza. Hapa ni mahali pa vita. Bwana atakuchukua akupeleke mahali pa vita. Katika kijito cha Kerithi ulikuwa unamtegemea Bwana, unalia kwa ajili ya Bwana akusaidie. Utakapopelekwa Sarepta, ni wakati ambapo unahitaji kutumia mamlaka ulionayo ili usurvive. Utasurvive kwa kulialia tena, utasurvive kwa kutumia mamlaka kwa jina la Yesu, maana vita itakuwa ni nzito, intense warfare. Unaenda kukutana na vita nzito kuliko ile ambayo ulikutana nayo mwanzoni. Kwa hiyo unapotoka katika kutengwa ukae na Bwana, ukienda huduma yako ya kwanza unakutana na vita. Ni mahali pa vita. Anaitwa kupambana na roho ya kichawi, roho ya mauti. Sasa utaona ule mstari wa 10 mpaka wa 16. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwa akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo nipate kunywa. Sasa utakapokuwa katika vita, Bwana atainua mtu atakaye shikamana nawe katika wewe kupigana vita. Yeye apigani vita, ila ameletwa ili akushike mkono uweze kupigana vita. Ni kama Simoni Mkananayo katika msalaba wa Yesu. Kwa hiyo akaambiwa atakuwepo mwanamke. Hata anasema alipofika langoni. Kwa nini anasema alipofika langoni? Kila detail na maana yake. Alipofika langoni, maana yake alikabiliana na miungu iliyoko Sidoni. Alipofika kwenye malango, maana Biblia inasema walichagua miungu mipya, vita ikawa malangoni. Kwa hiyo alipofika langoni, alifika akapigana vita ya kiroho, alipambana na ule mji katika ulimwengu wa roho, katika malango, kwa sababu ili uingie mahali lazima kwanza vita ya miungu ipigane malangoni, maana miungu iliyoko mahali pale itaona kuna mtu anakuja ambaye desturi zake ni tofauti na za kwetu, ambaye utendaji wake ni tofauti na wa kwetu. Huyu mtu ni mtu wa namna gani? Kwa hiyo tayari miungu ya mahali pale itaanza kukupiga vita. Unapofika langoni, lazima uanze kupigana vita. Sasa katika hiyo vita akaletewa mtu, mwanamke mjane. Sasa angalia mtu utakayeletewa. Haleluya! Sifa zake andika, ni mjane. Sasa anaposema mjane, maana yake ana matatizo tayari kutokana na tamaduni za wakati ule. Ni mataifa, Anakaa mji wa kipagani. Alikuwa maskini. Jambo la tano, anawaza kufa. Amekata tamaa, anawaza kufa. Huyo ndio utakayeletewa akusaidie. Ya, kwa sababu huyo ndio rais ambaye kukukubali, na atakapokukubali na yeye ataponea humo. Yaani uwepo wako ndio pona yake. Lakini pamoja na kwamba huyu amekata tamaa ya maisha, anafikiria kufa, huyu mama alikuwa mkarimu, alikuwa na moyo mwema. Maana anakutana na mgeni anasema kaniletee maji ya bishi, anaenda anaambia rudi niandalie mkate. Hakusema sitaki, lakini akawa anaeleza situation, yaani kwamba anapenda kumsaidia, lakini mazingira yanaleta shida. Kwa hiyo unaweza ukaona huyu mama alikuwa mama mwenye moyo wa ukarimu, kwa sababu Elia ni mgeni, kwanza afahamu ametoka wapi. Kwa hiyo angeweza kumwambia tu bana, sina. Kwa hiyo alikuwa mkarimu. Lakini pia sifa yake nyingine, alikuwa anaokota kuni. Kwa hiyo utapewa mtu anayeokota kuni, anajua kuokota kuni. Kuokota kuni ni ishara ya kinabii inayoelezea mtu mwenye imani kama ya mtoto mdogo. Kuokota kuni maana yake ni mtu mwenye imani kama ya mtoto mdogo. Unatoa wapi? Yeremia 7:18. Watoto huokota kuni na baba zao huwasha moto, na wanawake ukanda unga ili kumfanyia mikate malkia wa mbinguni, na kumimina miungu mingine sadaka za vinywaji, wapate kunikasirisha mimi. Anaeleza watu ambao walikuwa wamepotea, lakini nataka uone haya maneno ya kwanza kwamba hawa watu badala ya kumwabudu Mungu wanaabudu miungu mingine, badala ya kufanya kwa Mungu wanafanya kwa miungu. Wanafanyaje? Anasema watoto wanaokota kuni. Kwa hiyo anazungumza kinabii. Unajua tunaitazama Biblia kinabii, usipokuwa rohoni ni ngumu sana kunielewa. Lazima uwe rohoni. Ndio maana tulianza na maombi ya kuomba katika roho, tujifunze kuingia rohoni ili tuweze kuelewa kile ambacho Roho Mtakatifu anasema. Kwa hiyo ana imani kama ya mtoto mdogo, anaweza akamsikiliza mgeni katikati ya nchi ya machafuko, ya ukatili wa kila aina. Amemwambia tu ni mtumishi wa Bwana, akamwambia nenda kaandae kwa ajili yangu, kama Bwana aishivyo, huo unga utaisha na hata hayo mafuta nali hayataisha. Yule mama akaamini, ana imani kama ya mtoto mdogo. Sasa yako mambo mengi hapa ya kueleza, lakini siwezi kueleza yote, nataka tu tuelewe hichi. Yule mama akaenda, basi wakaishi na Elia wakati anaendelea kupambana vita. Na jambo lingine muhimu, lazima uwe na macho katika vita ya kuona kitu kizuri katikati ya kitu kibaya, ili uweze kusurvive Sarepta, lazima uwe na macho ya kuona kitu kizuri katikati ya jambo baya. Huyu mwanamke alikuwa na mambo mabaya, amekata tamaa, anataka kufa, ni mjane maskini.
Lakini kukawa na kitu kizuri ndani yake. Yeremia 15:19 anasema, kwa sababu hiyo Bwana asema hivi, ukirudi ndipo nitakapokurejesha upate kusimama mbele zangu, nawe ukitoa kilicho cha thamani katika kilicho kibovu, utakuwa kama kinywa changu, nao watakurudia wewe, bali utawarudia wao. Nataka uone yale maneno, ukitoa kitu kilicho cha thamani katika kilicho kibovu. Kwa hiyo napewa macho mengine. Huyu mama alikuwa na mambo mengi mabovu, lakini Eliya aliona cha thamani ndani yake. Alikuwa na ukarimu, alikuwa na moyo mzuri. Tatizo lake amekata tamaa. Anaweza kukaribisha mgeni asiyemjua. Kwa hiyo akachomoa kile kizuri katikati ya yale mabaya ambayo mama alikuwa anapitia. Haleluya. Vita iliendelea. Wafalme wa Kwanza 17:17. Ikawa baada ya hayo, mwana wake yule mwanamke bibi wa nyumba ile akaugua, ugonjwa wake ukazidi, hata akawa hana pumzi tena. Mtoto akafa, maana mauti ilikuwa katika ule mji. Yawezekana watu walikuwa nakufa ovyo ovyo. Kwa yule mtoto akafa, vita ilikaendelea. Eliya akaomba mpaka mtoto akafufuka, akaishinda roho ya mauti. Alikabiliana na roho ya mauti uso kwa uso. Sasa anatokaje hapo kwamba alisema maneno muujiza ukatokea, alafu mtoto amekufa, alafu huyu mama anasema nina shida gani na wewe mtu wa Mungu? Maana yake ameona yule ni mtu mtakatifu, kwa hiyo yule mama anaadhibiwa kwa sababu sio mtakatifu kama Eliya. Kwa hiyo lawama inakuja kwake. Ndio mawazo alikuwa nayo, tasoma mwenyewe. Eliya akaomba, akatumia mamlaka ya maombi, yule kijana akafufuka. Ametoka kutengenezwa, akakutana na vita ya miungu. Sasa eneo la tatu ambalo alienda, mstari Wafalme wa Kwanza 18 kuanzia mstari wa kwanza. Kama unaandika hatua nyingine ilikuwa kwenda kujionyesha kwa mfalme. Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa kwanza. Ikawa baada ya siku nyingi, neno la Bwana likamjia Eliya katika mwaka wa tatu kusema, enenda ukajionyeshe kwa Ahabu, nami nitaleta mvua juu ya nchi. Basi Eliya akaenda aliyejionyeshe kwa Ahabu, na njaa nzito ilikuwa katika Samaria. Ahabu akamwita Obadia aliyekuwa juu ya nyumba yake, na huyo Obadia alikuwa mwenye kumcha Bwana sana. Kwa kuwa ikawa Yezebeli alipooa manabii wa Bwana, Obadia akatoa manabii 100, akawaficha 50 50 katika pango, akawalisha chakula na kuwapa maji. Ahabu akamwambia Obadia, pita katika nchi yenye chemchemi zote za maji na vijito vyote, labda tutapata majani kuwahifadhi hai farasi na nyumbu, tusipate hasara ya hao wanyama wote. Basi wakaigawanya nchi ili wapite katikati ya nchi yote. Ahabu akaenda zake njia moja peke yake, na Obadia akaenda zake njia nyingine peke yake. Na Obadia alipokuwa njiani, kumbe Eliya akakutana naye, akatambua, akaanguka kifudifudi, akasema, ni wewe bwana wangu Eliya? Akajibu, ni mimi. Enenda ukamwambie bwana wako, tazama Eliya yupo. Enenda ukamwambie bwana wako, tazama Eliya yupo. Sasa unashangaa sana, Kisoma mwenyewe hii sura ya 18, hatuwezi kusoma mistari yote kwa sababu ya muda, lakini unaweza ukasoma mwenyewe. Ukiangalia ule mstari wa 9, akamwambia, nimekosa nini hata uniitie mimi mtumishi wako mkononi mwa Ahabu aniue? Kama Bwana Mungu wako aishivyo, hakuna taifa wala ufalme ambalo bwana wangu hakutuma watu wakutafute. Na waliposema hayupo, akawaapisha ule ufalme na taifa ya kwamba hawakukuona. Nawe sasa wasema, enenda ukamwambie bwana wako, tazama Eliya yupo. Na ikiwa mara mimi nikiondoka kwako, roho ya Bwana akakuchukua uende nisikojua, nami nitakapokwenda na kumwambia Ahabu, naye asipokuona ataniua. Lakini mimi mtumishi wako namcha Bwana tangu ujana wangu. Je, bwana wangu hakuambiwa niliyofanya hapo Yezebeli alipowaua manabii wa Bwana, jinsi nilivyowaficha manabii wa Bwana watu 150 katika pango, nikawalisha chakula na kuwapa maji? Nawe sasa wasema, enenda ukamwambie bwana wako, tazama Eliya yupo, basi ataniua. Eliya akasema, kama Bwana wa majeshi aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakika nitajionyesha kwake leo. Basi Obadia akaenda zake akamwonyesha, akamwambia Ahabu, akaenda zake amuone Ahabu, akamwambia, naye Ahabu akasema, akaenda kumlaki Eliya. Message yake ya kwanza, Eliya amesimama, hakuna mvua itakayonyesha mpaka nitakaposema. Alafu akapotea. Alipopotea, ukame ukaanza, njaa ikaanza. Mfalme Ahabu akatuma watu kumtafuta Eliya, maana labda mwanzoni waliona tu ni kichaa au waliona tu ni mtu ametoka alikotoka. Walipoanza kuona mvua inyeshi, wakakumbuka maneno ya Eliya. Walipoanza kukumbuka maneno ya Eliya, wakaona Eliya ndio sababu ya Israeli kuteseka. Kwa hiyo mfalme akasema atafutwe popote alipo. Kwa hiyo wakafanya msako wa kumtafuta Eliya, akatumia gharama kubwa kumtafuta Eliya asimpate. Kumbe yuko Sidoni. Sasa anatokea na ujumbe wa pili, message tofauti. Kamwambie mfalme Ahabu, niko hapa. Ametoka kupigana vita, amejifunza kutumia mamlaka. Sasa anaenda kukutana na shetani uso kwa uso. Mwanzoni alipambana na watendakazi wa shetani. Sasa anaenda kukutana na shetani uso kwa uso. Kuna eneo utafika, utakutana naye Ibilisi uso kwa uso. Kabla ya kwenda majira mengine, utakutana naye uso kwa uso. Atakutengenezea mambo uso kwa uso. Sasa ametokeza, na unapotoka Sarepta tayari uwepo wa Mungu uko pamoja na wewe. Ni kama mtu anayetoka patakatifu pa patakatifu. Nikwambia, ukitoka patakatifu pa patakatifu, ulipo wewe ndipo Mungu alipo. Uwepo wako ndio uwepo wa Mungu. Kwa hiyo Eliya hana wasiwasi kwa sababu alipo ndipo Mungu yupo. Kuna level ya upako, mtu wa Mungu. Kuna watu walikuwa na upako. Alikuwa na upako. Soma God's Generals, kina Kathryn Kuhlman na wengine. Yaani walikuwa akisimama bila hajasema chochote, watu wameshaanza kufunguliwa. Kuna wakati alipita hata sokoni, yani anapita tu sokoni, kama sokoni tu, watu kulia na kushoto wanaenda chini. Yaani kwamba akiingia mahali watu wanaona wingu limekuja, uwepo wa Mungu unafunika mahali pale. Anaingia tu, hajasema chochote.
Tayari watu wameanza kupona, tayari watu wameanza kufunguliwa, tayari kumekuwa na attention ya kimungu, tayari kuna vitu vinafanyika, kwamba ni kama Mungu ameingia. Kwa hiyo utakapokuwa na yeye anakuwepo. Oh, tunatamani kufika hapo mahali. Bwana Yesu asifiwe. Yeye inawezekana kabisa. Elia alikuwa na upako wa namna hiyo. Sio mpaka unaanza kuchochea kwanza, hapana. Yaani wewe ukifika tu Mungu anaonekana. Natamani sana hapo mahali na nafika kwa jina la Yesu. Ndio destiny yetu. Hallelujah. Sasa ukifika mahali unapambana na shetani uso kwa uso, kaa chonjo na kina Obadia. Kaa chonjo na kina Obadia. Hawa ni watu wanaomtumikia Mungu kwa siri. Maana yuko kwa mfalme Ahabu, lakini anatumika, anasaidia wanani watu wa Mungu, anasaidia wakati mfalme yuko kinyume na watu wa Mungu. Sasa mawazo yao hawajapita ulikopita, hawajajua kijito cha Kerithi, hawajajua Sarepta. Kwa hiyo hawawezi kuwa msaada kwenye hiyo vita. Hasa kwa sababu ni watu wa Mungu, unaweza ukafikiri wanaweza kukusaidia, lakini hawajapita Sarepta. Yeye akasema mfalme amekutafuta sana, nikienda alafu kukimbia ataniua. Akasema nenda, sitakimbia. Tangazo la kwanza lilikuwa hakuna mvua, akaenda mafichoni. Akatokea akaleta tangazo lingine, mwambie mfalme niko hapa. Hili ni eneo ambalo unakuwa na Bwana na Bwana anakuwa pamoja nawe. Wewe ndani ya Yesu, Yesu ndani yako. Unatembea na uwepo wa Bwana kila mahali. Hallelujah. Muda wetu umeenda. Tutaendelea kesho. Sasa tuendelee kidogo, tuendelee kesho. Tuombe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sante kwa neno lako la uzima. Sante kwa namna ambavyo umesema nasi. Oh, umetupenda upeo. Bana, kazi iko mbele. Kuna viwango vya mafuta viko mbele yetu, ila kuna maeneo katika ulimwengu wa roho ambayo tunapaswa kupita. Tusaidie Bwana wa mabwana, tusaidie Mungu wa milele. Tazama peke yako ndiye Bwana, ukamtie nguvu mtumishi wako ambaye amefika mahali anataka kukata tamaa. Sikia maombi yetu Bwana, pokea shukrani zetu Mfalme. Wewe ni mtakatifu, wewe ni muweza. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Tutatoa sadaka alafu tutaingia kwenye maombi. Natamani tuombe utiwe nguvu katika mapito unayopita. Sijui uko katika kipindi cha mpito au uko kwenye majira fulani. Vyovyote utakavyokuwa, unahitaji kutiwa nguvu. Andaa moyo wako kutiwa nguvu na Bwana, usonge mbele. Yawezekana uko kipindi cha mpito, unahitaji kusikia sauti ya Mungu, a fresh sound. Karibu kwa sadaka wakati praise team wanaimba. Karibu mtu wa Mungu, unaweza katoa kwa namba za simu ambazo anakuwekea kwenye chat box. Karibu mtu wa Mungu, ungana nasi katika ibada. Usiondoke kwenye simu yako, kompyuta yako au TV yako, usiondoke. Baada ya hapa utakuwa na maombi na nguvu za Mungu zitaenda kututembelea.
Safari ya imani na kutazama Yesu, nataka nifike ng'ambo salama, lakini njiani mawimbi nime yataka Ya imani na kutazama Yesu, nataka nifike ng'ambo salama, lakini njiani mawimbi ni mengi, mashaka yanisonga kuniangamiza. Oh, nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi niongo. Oh, nishike mkono Bwana nisizame, mawimbi ni mengi. Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi nishike mkono Bwana nisizame, mawimbi ni mengi nishike nisizame, mawimbi ni mengi Bwana, ndio Yesu, nishike mkono ili mimi nisizame, mawimbi ni mengi ndio nishike mkono nisizame, mawimbi niokoe, nishike mkono Bwana nisizame, mawimbi ni mengi nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi nishike Bwana, nishike mkono nisizame, mawimbi mbele Bwana, nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi Bwana. Mwambie tena Yesu, nishike mkono, mkono nisizame, mawimbi ni mengi niongoze, nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi Bwana, ndio Yesu ninaomba nisizame, nisizame, mawimbi ya Yesu ni tena leo Bwana, ili Bwana nisizame, e Bwana, e Bwana ndio Yesu nishike, nishike mkono oh Bwana mawi rababashanda, ninakuomba Yesu nishike mkono nisizame, mawimbi
Kama wewe unapita mahali pazuri, fanya maombi ya akiba, utiwe nguvu, vita iko mbele yako.
Haujui mwaka huu kuna vita ya namna gani. Natamani uombe kwa mzigo vita inayoenda kutokea mbele zako. Uwe na ujasiri wa kutumia mamlaka, maana usipotumia mamlaka huwezi kuvuka. O, adui ataondoka kwa kutamka kwa jina la Yesu, ataondoka kwa kufikiri. Natamani uombe, na kama kuna vitu vimekukamata vinaenda kukuachilia kwa jina la Yesu. Hakikisha kwamba uko rohoni, hakikisha kwamba Roho Mtakatifu anakusaidia namna ya kuomba ili itaje. Oh, usikurupuke tu kuomba unavyotaka. Tamani Roho Mtakatifu aombe ndani yako. Yeye ndio anayejua hatua iliyoko mbele yako. Yeye ndio anayejua mahali ambapo unapita, mahali ambapo utapita. Acha utiwe nguvu jioni ya leo, acha upako mafuta jioni ya leo, uweze kustahimili, uweze kuvuka, uweze kuisikia sauti ya Bwana. Nyosha mikono yako tuombe. Sema, Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Roho Mtakatifu, asante kwa kunifunulia. Baba mbinguni, asante kwa kunipa neno lako. Ninakuja mbele zako, ninaomba rehema, ninaomba toba pale niliponena maneno ya kukata tamaa, maneno ya kunung'unika kwa sababu ya vita iliyokuwa katikati yangu. Ninaomba rehema, ninaomba toba.
Naomba rehema.
Nilipowatazama watu nikifikiri watakuwa msaada, lakini hawakuwa msaada, nikanung'unika kwa ajili yao.
Nilipowatazama watu nikifikiri watakuwa msaada, lakini hawakuwa msaada, nikanung'unika kwa ajili yao.
Ninaomba rehema, ninaomba msamaha.
Naomba rehema, naomba msamaha.
Hayo manung'uniko adui atayatumia kusimama kinyume changu.
Hayo manung'uniko adui atayatumia kusimama kinyume changu.
Naomba unirehemu Bwana, naomba unisamehe Bwana.
Naomba unirehemu e Bwana, naomba unisamehe Bwana.
Ninaita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu ikanene mema, ikanitakase.
Naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu ikanene mema, ikanitakase.
Napeleka damu ya Yesu kwenye malango, malango, malango ya majira, malango ya majira.
Napeleka damu ya Yesu kwenye malango, malango ya majira, malango ya majira.
Napeleka damu ya Yesu kwenye malango ya utumishi, napeleka damu ya Yesu ikapate kunena mema, ikapate kunena mema.
Napeleka damu ya Yesu kwenye malango ya utumishi. Napeleka damu ya Yesu ikapate kunena mema, ikapate kunena mema.
Nishike mkono Bwana, nitie nguvu mpya, nitie nguvu mpya, nipake mafuta niweze kusonga mbele, nipake mafuta niweze kukabili uovu, nipake mafuta nipate ujasiri kama wa Eliya.
Nishike mkono Bwana, nitie nguvu mpya, nitie nguvu mpya, nipake mafuta, nipate kusonga mbele, nipake mafuta, niweze kukabili uovu, nipake mafuta, nipate ujasiri kama wa Eliya.
Baba nisaidie, napokea hizo nguvu, napokea hizo nguvu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Baba nisaidie, napokea hizo nguvu, napokea hizo nguvu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Baba kumbuka rehema, Baba kumbuka rehema, Baba kumbuka fadhili, Baba kumbuka rehema. Tazame mtumishi wako ambaye amekata tamaa, anataka kuacha huduma, anaona kama hujamuita, anaona kama umsikiliza. Oh Baba kumbuka rehema, Baba kumbuka rehema, Baba kumbuka fadhili, ukamtie nguvu mtumishi wako ambaye ameombea jambo muda mrefu, anaona atoki, yuko hapo hapo, hajui kitu gani kinaendelea. Hata kama hajui kitu gani kinaendelea, ukamfunulie siku ya leo kwamba uko pamoja naye, kwamba wewe ni mweza, kwamba wewe unampenda upeo. Oh, achilia hiyo neema, macho ya mioyo yatiwe nuru, macho ya mioyo yatiwe nuru, macho ya mioyo yatiwe nuru. Tunapeleka hiyo damu kwenye malango, tunapeleka hiyo damu kwenye malango, malango ya utumishi, tunapeleka hiyo damu, tunapeleka hiyo damu, utiwe nguvu. Roho ya neema na maombi, roho ya neema na maombi, roho ya neema na maombi, roho ya neema na maombi iachiliwe ndani yako, iachiliwe ndani yako. Ng'ang'ana kwa Bwana, ng'ang'ana kwa Bwana, ng'ang'ana kwa Bwana. Mwambie Roho Mtakatifu, nisaidie kuomba. Mwambie Roho Mtakatifu, nisaidie sasa, unigusa, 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 unigusa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna watu wameelewa, kuna watu wameanza kugusa, nguvu za Mungu zinaanza kupita, mafuta yanaanza kupita kwa watumishi wa Mungu. Mtu yoyote.
Mwenye kitu cha utumishi, mafuta, mafuta, mafuta ya Roho Mtakatifu, nguvu mpya iachiliwe, nguvu mpya iachiliwe, neema mpya iachiliwe, neema mpya iachiliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Na nguvu za giza, na nguvu za giza zinaanza kuachia, zinaanza kuachia kila mara ulipokamatwa, majira yako yalipokamatwa, wakati wako ulipotekwa, natangaza ukombozi wa wakati, natangaza ukombozi wa wakati. Toka katika hivyo vifungo, toka katika hivyo vifungo, toka kwa jina la Yesu. Familia spirit, familia spirit, familia spirit, toka kwa jina la Yesu. Out in the mighty name of Jesus, out in the mighty name of Jesus. Familiar spirit, familiar spirit, I command you with the authority, live in the mighty name of Jesus. Leave that destiny, leave that destiny. Na kutenga na pepo utambuza, na kutenga na pepo utambuza. Toka chia, toka chia. Aliyekukamata kwa njia ya ndoto, aliyekukamata kwa njia ya ndoto, na kutenga naye, toka kwa jina la Yesu. Ewe pepo utambuza, toka kwa jina la Yesu. Wahudumu saidia watu, nguvu za Mungu zinapita mahali popote ulipo, ambapo unatutazama, ambapo unatusikiliza, nguvu za Mungu zikujerea, uweza wa Mungu ukujerea. Napiga hizo nguvu za magonjwa, napiga hizo familia spirit, mapepo ya utambuzi yanayokuzuia unapotaka kuvuka, yanayokuzuia kunapokuwa na jambo jema, unaota watu waliokufa. Ninapiga hizo ndoto, ninapiga hizo ndoto, naziharibu, nazibatilisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Upitapo katika maji mengi, asema hautazama. Upitapo katika maji mengi, hataacha uzame. Anasema usiogope, mimi niko pamoja nawe ili nikuokoe. Mimi niko pamoja nawe ili nikuokoe. Usiogope, kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu zake na uweza wake na mkono wake na neno lake na damu yake inatenda sasa, inatenda sasa, inatenda sasa, inatenda sasa, inatenda sasa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Usiogope, inuka kwa damu ya Yesu. Kila kifungo, kila roho ya giza inayokutisha, roho ya uoga, roho ya mashaka, achia, achia, roho ya uoga, roho ya mashaka, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Bwana asema usiogope, yeye yuko pamoja nawe. Waliozama katika maji, hayo maji yakuachie, hayo maji yakuachie, hayo maji mengi mbele yako. Bwana anakuvusha, Bwana anakuvusha, Bwana anakuvusha, Bwana anakuvusha kwa jina la Yesu. Unavuka, unavuka kwenye hayo maji, unavuka. Liko neno la Bwana lenye uzima na uweza. Omba, omba, usiache, omba. Nguvu zake aliye juu zinakuwezesha kuvuka, zinakuwezesha kuvuka kwa jina la Yesu. Kila aina ya ngome waliosimamisha tunaipiga kwa damu ya Yesu. Achia, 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 achia kwa damu ya Yesu. Toka, haribika, toka, haribika. Hiyo ngome walioweka, toka, tunaivusha kwa neno la Bwana. Toka, achia kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila aina ya ngome walioweka kuzuia, iachie kwa damu ya Yesu. Roho ya kukata tamaa, toka, achia. Roho ya kukata tamaa, toka, achia. Usikate tamaa, safari inaendelea, songa mbele, usichoke katika jina la Yesu. Hiyo roho ya kukata tamaa na kuchoka kuomba, iachie. Achia moyo, achia fikra, achia fahamu, toka ewe roho ya kukata tamaa, toka ewe roho ya kukata tamaa, achia kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Endelea kuomba, usinyamaze, endelea kumwambia Bwana. Endelea kuomba, usinyamaze, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea tu kuomba, mng'ang'anie Bwana. Inawezekana upo katika hali isiyo nzuri, endelea kuomba.
Inawezekana wakati upo Kerithi. Endelea kuomba, mwambie tu Bwana nitie nguvu tena, mwambie Bwana nitie nguvu tena, mwambie Bwana nitie nguvu tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rabashakata ya babashata, rabasakata ya babashata, kandele babasikata ya babashata, kando rababasekete rababashata, kando rababasaka rababashata, kandele basika rababashata. E Yesu, ndiyo Bwana, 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 ndiyo Bwana. Watie nguvu tena watoto wako, watie nguvu tena watoto wako, watie nguvu tena watoto wako, watie nguvu tena watoto wako. Karababashata kandele babasika ribashata ya babashata kandele babasikata ya babashata libosaka rababashata kandele babasaka libosaka rababashata. Kuna mahali tumepita, kuna mahali tumepita palipo pagumu. E Bwana, hatukujua ya kwamba kuna kipindi tunapitia, hatukujua tuna kipindi tu ambacho tunapitia. E Yesu, Yesu, kana baba shata ya ba libaseketa ya baba libasakataya libasekera baba shata libasaka lakari baba shata. E Yesu, Yesu, kandara baba sakara baba lieketera baba shata. Wengine vijito vyao vimekauka, wengine vijito vyao vimekauka, wengine kunguru haji tena, haji tena na chakula. E Yesu, hatujui kitu kile cha kufanya. Kara baba shata ebera kataya rare zeketaya baba shata andere baba sekarararebo.
Endelea kuomba, endelea kuomba. Tunaenda kung'oa mapando, mapando yaliyopandwa katika nafsi yako kwa njia ya ndoto, kwa njia ya vyakula, kwa njia ya maagano ya kichawi. Kila pando asilolipanda Baba, kila pando asilolipanda Baba, tutaita mara tatu. Mara ya tatu utasema moto au utasema fire. Kila pando asilolipanda Baba lipate kung'oka. Nyosha mikono yako, nyosha mikono yako. Kila pando ndani yako, katika nafsi yako, asilolipanda Baba linaenda kung'olewa, linaenda kuteketezwa. Lililokaa kwenye tumbo, lililokaa kwenye fikra, lililokaa kwenye miguu, mahali popote. 1, 2, 3, fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost. Endelea kung'oa, kuna nguvu inapita, endelea kung'oa, mapando yanaondoka, mapando yanaondoka, mapando yanaondoka, mapando yanaondoka.
Yes. Yes.
Walivyokulisha vinatapikwa, walivyokulisha vinatapikwa, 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 vinatapikwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Panda uondoka, panda uondoka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Napiga dareba, napiga dareba kila mapando ya kusema, kila urithi wa kipepo katika maisha yako unaokuzuia kumtumikia Jehova, napiga dareba, napiga dareba kila urithi wa kipepo, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia kwa jina la Yesu, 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 toka chia. Nazidisha moto, nazidisha moto, nazidisha moto, nazidisha moto, nazidisha moto, nazidisha moto, nang'oa kila panda, nang'oa kila panda.
Yes. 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 Yes.
Nguvu za Mungu, nguvu za Mungu zikuweka ora, mafuta ya reba kila nera, mafuta ya kata kila nera, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Rabo. Seketera. Rabos.
Kila uchawi, kila uganga uharibika, kila uchawi, kila uganga uharibika. The spirit of Jezebel, vunjika, malkia wa anga, achia huyo dada, achia huyo dada, achia huyo dada, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka ewe pepo wa hofu, toka kwenye hizo fikra, toka kwenye hizo fikra. Yesu, unaachiliwa, unawekwa huru, unaachiliwa, unawekwa huru. Endelea kuomba, endelea kuomba. Kuna kitu kinaendelea, kuna vitu vinafanyika, kuna vitu vinafanyika kwa jina la Yesu.
Yes.
Yes, ndiyo, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea tu kuomba. Kataa kwa jina la Yesu kila mapando yote ambayo shetani alipanda ndani yako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo, kila pando ambalo Baba kulipanda ndani yako tunalitoa, ndani yako tunaling'oa, tunapeleka moto wa Yesu, tunapeleka moto wa Yesu, napeleka moto wa Yesu, moto wa Roho Mtakatifu, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Haya, tunapeleka moto, tunapeleka moto, tunapeleka moto, tunapeleka moto. Fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost, kwa jina la Yesu unateketeza kila pando la shetani, kila pando la adui kwenye maisha yako, kila aina ya uganga, kila aina ya ushirikina, kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, achia, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Endelea kuomba, usinyamaza. Endelea kuomba, mtu wa Mungu, endelea kuomba. Ng'oa kila pando, ng'oa kila pando, peleka damu ya Yesu kila vita itakayoinuka kinyume na wewe mwaka huu. Omba kutiwa nguvu, omba kutiwa nguvu, omba kutiwa nguvu. Mwambie Roho Mtakatifu akutie nguvu, mwambie Roho Mtakatifu akutie nguvu. Unazihitaji kwa ajili ya mwaka huu, unazihitaji kwa ajili ya mwaka huu. Usinyamaze mpendwa, unazihitaji kuliko kitu chochote. Unahitaji nguvu ya Mungu, unahitaji kutiwa nguvu ili upite salama, ili upate kuvuka. Unahitaji kutiwa nguvu, unahitaji kutiwa nguvu. Usinyamaze mpendwa, ng'ang'ana kwa Bwana. Stretch unto God, stretch to the Lord, stretch yourself to the Lord. Jiachilie kwa Bwana, ng'ang'ana kwa Roho Mtakatifu akusaidie mpendwa, akusaidie mpendwa. Roho mtoa uzima, tutie nguvu. Roho mtoa uzima, umtie nguvu mtumishi wako, umtie nguvu mtumishi wako. Mafuta ya kustahimili, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna watu wanatiwa nguvu, kuna watu wanatiwa nguvu, kuna watu wanatiwa nguvu, kuna watu wanatiwa nguvu. Ng'ang'ana usiache, ng'ang'ana usiache, ng'ang'ana usiache. Omba upako zaidi, mwambie kiwango kingine, mwambie nguvu nyingine, mwambie nguvu nyingine, mwambie once more, niguse tena Bwana, tuguse tena Bwana, tuguse tena Bwana, tuguse tena Bwana, kwa jina la Yesu.
Kataa roho ya utabishaji, kataa roho ya utabishaji, kataa roho mtabishaji, kataa watabishaji, kataa hiyo roho ya utabishaji kwa jina la Yesu. Kwenye safari yako kataa, sema na kataa, sema na kataa, sema na kataa, sema na kataa kwa damu ya Yesu. Hiyo roho ya kukata tamaa, wataabishaji, wataabishaji, kataa, kataa kwa damu ya Yesu. Hawatafanikiwa utaabishaji kwa damu ya Yesu, kataa. Oh, kwa jina la Yesu hawatafanikiwa kurudisha nyuma, hawatafanikiwa kuzuia kwa jina la Yesu Kristo. Kila aina ya roho utaabishaji haribika kwa damu ya Yesu Kristo, achia kwa damu ya Yesu Kristo. Roho za utaabishaji, roho za kufisha, kataa hiyo roho ya kufisha, roho ya kufisha, kataa, kataa, kataa roho ya kufisha, kataa kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya kufisha maombi, roho ya kufisha ibada, achia, iachie nafsi yako, iachie, iachie safari yako ya huduma. Roho ya kutaabisha, toweka kwa damu ya Yesu, achia, achia roho mtaabishaji, roho ya kukata tamaa, toweka, achia kwa damu ya Yesu, achia, achia, achia roho ya kufisha, kataa hiyo roho, kataa hiyo roho ya kufisha, roho ya kufisha maombi, roho ya kufisha ibada, toka mbele yao, achia, achia wewe mravu, toweka kwa damu ya Yesu, toweka kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, toweka kwa damu ya Yesu Kristo. Kataa, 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 omba, omba, omba kwa jina la Yesu. Mbele ya safari yako ikawe ni nguvu, ni nguvu, ni nguvu kwa jina la Bwana, ukaone nuru na ushindi kwa jina la Bwana, katika jina la Yesu. Hakuna kuishia njiani, hakuna kuishia njiani. Sema sitaishia njiani, sema sitaishia njiani, sema sitaishia njiani. Kwa jina la Bwana nitaendelea mbele, kwa jina la Bwana nitaendelea mbele, nitasonga mbele, ushindi ninao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu nitaendelea na ushindi ninao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndiyo, songa mbele, songa mbele, songa mbele kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Inua mikono yako juu kwa Bwana. Kuna watu Mungu anawapaka mafuta mapya hapa. Rabasako radeba shandeleba radanai. Naona upako wa Mungu unashuka juu yetu hapa. Nguvu za Mungu zinapita kwako muda huu. Uweza wa Bwana unaanza kupita kwako muda huu. Nyosha tu mikono yako mbele za Bwana. Tazame Mungu wako aliye hai. Rabaseketerane mako radina nabasate radadadabo. Riba santo yana manora dedadadadadabo shada. Rima sako dada baba sante yada baba shada. Ribo sakata ya baba shata. Rabo sakata ya baba shata. Ribo sakata ya baba shata. Liba sakata ya baba shata. Tayari, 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 tayari watu wanapokea, ndio. Rapakokoko, ripakokokati, zekeketeta babasa, rapakakata, zekekekatabasakaya, libasakataya, libasekataya, liekeketera babashata. A new anointing, upako mpya, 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 likasikata, zekekeketa, zekeribabashata, karababashata, karibabashata, libekekataya, lakatababashata, likekera babashata, karababashataya, liekeketaya babasha. Tayari watu wanapokea, tayari watu wanapokea, ndio watu wanapokea, ndio. Yesu anajaza watu, Yesu anajaza watu, Yesu anajaza watu. Roho Mtakatifu ndio. Karababashata, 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 likekeketera babasha. There is anointing. Una upako, una upako, una upako.
Gusa watoto wako, gusa watoto wako, gusa watoto wako.
Ndio, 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 ndio.
The Holy Ghost is here.
Yes, yes.
Kuna nguvu za Mungu ambazo zinapita. Arabukosi.
Zekekekeketaya babashata. Karababasheketerarararabo. Libasakataya babasha. Libasekera babashata. Kandara babasakata. Libasaka. Kandira babashata. Libasakataya. Likere babashata. Kandara babasaka. Liketereboshata. Kandara babasaka. Zama kwa Bwana, zama kwa Bwana, zama kwa Bwana. Unapokea, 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 unapokea. Yes, Jesus.
Endelea kuomba, endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu. Kuna nguvu zinapita, kuna nguvu zinapita. Kuna watu wameelewa, acha waongezewe doze. Kuna watu wameelewa, acha waongezewe doze.
Zekeketa. Mandorobos. Yes.
Touch.
Yes.
Acha ongezewe doze, acha ongezewe doze, acha ongezewe doze.
Yes. Kabashata. Yes.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 uzima kwa Yesu Kristo.
Karababashata. Likarababashata. Yesu, unapokea. Unapokea. Kwa jina la Yesu. Tayari. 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 Kwa jina la Yesu. Unapokea. Unapokea. Tayari. Ndio. Ndio. Ndio.
Yes, Lord.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yes, Lord.
Ndio. Ndio.
Yes, Lord.
Ndio.
Wewe ni mtakatifu, wewe ni mweza yote, wewe ni nguvu yetu, wewe ni ngome yetu.
Yes, karababash. A touch from heaven.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Bwana kama wewe, hakuna mfalme kama wewe.
Yes. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Oh. Jesus. Jesus. Jesus.
Kakariba baba sata. Kandele baba mosekara baba. Ribosakara. Mandelekara baba baye. Liekandira na masata. Karidelekera na bosa. Ribasakara na
Shukuru Mungu aliye hai. Shukuru Mungu aliye hai.
Mlete huyo.
Mwambie asante kwa uwezo wako. Nguvu za Mungu zinaendelea kupita. Nguvu za Mungu zinaendelea kupita. Bado mapando yanang'olewa. Bado mapando yanang'olewa. Adui achiayo malango, adui achiayo malango, adui achiayo malango. Tunaendelea kupeleka moto kwenye malango. Kila uchawi, kila uganga unaharibika. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Yes, Lord.
Yes,
Uchawi unaharibika, uchawi unaharibika. Kila ambacho wamekurisisha cha kichawi, kila ambacho wamekurisisha cha kichawi, 1, 2, 3, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Ufunguliwe, uwekwe, ufunguliwe. It is done in the mighty name of Jesus.
Orade.
Pokea baraka za Bwana.
Korade.
Shangilia Mungu aliye hai. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Nenda kwa ujasiri kamtumikie Jehova. Kisikia kuendelea kuomba, kaa chini, endelea kuomba, endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu wakati praise wanaimba.
Umeahidi wewe Bwana huniachi
Karibu tena siku ya kesho, semina inaendelea.
hadi mwisho wa dahari, ulisema huniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Baba. Umeahidi wewe, ili wewe Bwana uniachi hadi mwisho wa dahari.
Wale ambao wanahitaji tisheti, wale wanahitaji tisheti watamwona dada Rehema. Naomba usimame mara moja. Na dada